Mtu akigonga mlango usiku, the first person to go and understand who is knocking the door should be the father. Baba usimtume mama aende akafungue nani mlango. Jambo linapopewa mtu asiyekuwa na uwezo wa kulibeba, fantadhiri saa, subirini majanga. Mafuta yanapanda bei ulimwenguni kwa sababu kuna watu kwa maslahi yao wameamua kuexpose, kuweka mbele mahitaji yao na matakwa yao binafsi pasina kufikiri hawa watu wengine maisha yatakuwaje. Mimi ninalalamika leo, nauli imepanda, imekuwa juu. Sisi ni ombaomba sana, tunakwenda mpaka kuomba majembe ya kuchimbia mashimo ya sisi kwenda kujisaidia. Tunaomba. Mtu wa Buza anasema piga Wairani hao, piga Mashia hao, piga Waislamu hao, hao ndiyo magaidi. Wakati anazungumza hayo, anasubiri mechi ya Yanga na Azam, aombe shilingi 500 akatazame mpira, aombe. Think of the global leaders now. Hata kama wanasaidia ujenzi wa choo, lazima picha na cameras zije zioneshe kwamba leo kuna mtu kawasaidia watu wanaokwenda kujisaidia sehemu. Hakikisha mkeo anakuita mume, na tafsiri ya kuitwa mume ni uwezo wako wa comply na majukumu ya kifamilia, vinginevyo utaitwa mwanamume. Ubinafsi ndio unawafanya viongozi wetu wa kisiasa ulimwenguni watupeleke katika machafuko ulimwenguni. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Katika moja ya mambo ya msingi ambayo kwetu huwa ni sehemu ya haki kama culture, utamaduni, nidhamu zetu, huwa ni kuwasalimia maimamu katika swala zetu za kila siku. Hii inatukurubisha kwa Mungu, lakini inatupa tafsiri halisi ya kamba. Mungu alipozungumza katika Qur'an, wa'tasmu bihablillahi jamia. Alhabl, kwa baadhi ya mufassirina wanasema kamba huwa ina ncha mbili. Hakuna kamba duniani ambayo ina ncha moja. Na kwa tafsiri hiyo wakasema ncha moja ya kamba hii itakuwa ni Qur'ani tukufu, na ncha ya pili ambayo ncha hii pia ni muhimu zaidi, of which huwezi kuielewa Qur'an pasina kuwafahamu Ahlul Bait alayhimus salam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali.
Kwa ncha ya pili ni watu wa nyumba ya Mtume ambao wao kupitia wao tumeipata tafsiri halisi ya Qur'an kwa heshima yake, kwa nasabu yake na kwa historia ya siasa za sasa ulimwenguni, katika kipindi ambapo tunasubiri kudhihiri kwa Imamu al-Hujja al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar sahib al-asr wa zaman, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Axis of resistance, kwa maana ya mukawama. Unapozungumza siasa za ulimwengu huwezi kuiacha siasa ya Iran. Unapozungumza siasa za ulimwengu huwezi kuacha siasa ya China. Unapozungumza siasa za ulimwengu huwezi kuacha siasa ya Russia, Marekani na kadhalika. Kwa hivyo, kwa mnasaba wa siasa ambayo sisi inakuwa inatuhusu sana katika kipindi hiki, ndiyo siasa hii ambayo ardhi yake alizikwa imamu huyu wa nane Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala
Tukirudi katika salamu zetu kwake yeye ambazo itakuwa ni sehemu ya utangulizi na mafuhumu makubwa sana ya mwelekeo wa siasa za ulimwengu. Tunaposema assalamu alayka ya Ali ibn Musa Ridha, huwa tunaongeza maneno Tunasema ya imama almuslimin, mosi. Pili, tunasema assalamu alayka ya muina dhuafa wal fuqara. Utakwenda lakini mwisho utasema algharib alghuraba, alshams shumus, alsultan Abul Hasan Ali ibn Musa Ridha salatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huwezi kumwita almuina dhuafa walfuqara kama yeye alikuwa hana uwezo wa kuwatambua kwanza hao mustadhafina ni watu gani na mafukara pia ni watu gani. Tafsiri halisi, kama kiongozi alikuwa na takwimu za watu anaowaongoza. Moja, hauwezi kumwita ni ashamsi shumus, ni jua katika majua, ni kiongozi katika viongozi, kama alikuwa si kiongozi na akawa hana anao waongoza. Jukumu mojawapo ambalo sisi linatupaswa kulifahamu kama mubalighina tunaofanya kazi chini ya mwavuli wa Alimamu al-Hujja ni kufahamu kuanzia kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
ambaye ndiyo baba wa hawa wote. Sifa yake kubwa ya msingi, licha ya kuwa alikuwa ni kiongozi, pia alikuwa ni baba wa mayatima. Tunakwenda katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao huwa kuna sikukuu muhimu sana katika history ya ulimwengu wa siasa za sasa. Huwa tunakuwa tuna Eid al-Ghadir, siku ambayo tulipata ufahamu juu ya kwa nini Sheitani alikataa kula kiapo cha kuappreciate nafasi ya Adam. Si kwa sababu Adam alikuwa kaumbwa kama binadamu, ila kwa sababu Adam alitangazwa kuwa kiongozi. Uasi ukaanzia pale. Ni sikukuu muhimu kwa sababu hii ndiyo inayotoa picha halisi mgogoro uliopo kwa sasa ulimwenguni wa kisiasa. Reflection yake ulianzia katika Eid al-Ghadir. Al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
anaambiwa na Mungu mlezi, fikisha, na kama hukufikisha, fama ballaghta risala, kazi yako yote uliyoiasisi hapo mwanzo ukamilifu wake utakuwa ni vumbi. Na unachofikisha wewe ni nini? Ni kutangaza succession plan yako baada yako wewe ni nani atakayekuja kurithi nafasi yako wewe. Muhimu kwa utangulizi huu, politics katika mtazamo au katika sura ya Uislamu ilianzia pale.
Kwa hiyo hongereni kwanza kwa mazazi ya Imam tunayemwita sisi ni Gharibul Ghuraba, Almuinu Dhuafa wal Fuqara, lakini pia kwa watakaokuwa hai tutakaposhuhudia pia Eid al-Ghadir katika maelezo yetu kwenye platforms zetu, tutakapokuwa tunazungumza na watu tuwaeleze Amiri Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi alikuwa ni kiongozi wa sampuli gani, na sisi kama mubalighina tunaoandaa kizazi cha leo na kesho tunapaswa kuandaa kizazi cha sura ipi, ili sura ya kuwaokoa na kuwasaidia adhuafa walfuqara iendelee kuwepo na kuondoa gap kati ya mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Mungu atusaidie tuwe miongoni mwa watu ambao tunasikia kauli na tunazifanyia kazi, na kwa mafuhumu yetu machache insha Allah atufishe tukiwa tumesalimika. Allahumma amin. Baada ya kutoa huu utangulizi, nimepewa ni address mwelekeo wa siasa za ulimwengu au za dunia. Wakati nafanya reference nilisoma dokumenti nyingi. Bahati nzuri nyinyi ni wasomi wakubwa. Ukimsoma Al-Allama Sayyid Muhammad Hussein Tabatabai katika tafsiri yake ya Mizani, sio? Ukienda kusoma tafsiri za Sayyid Muhammad Baqir Sadri, maneno mawili au vitabu viwili, Iktisaduna pamoja na Falsafatuna, our economy pamoja na our philosophy. Lakini ukisoma tafsiri za wilaya kutoka kwa muasisi wa taifa la Kiislamu la Iran, Ayatullah Al-Imam Al-Khomeini, ukasoma tafsiri ambazo alikuwa anazikariri mara kwa mara Shahidi al-Umma Sayyid wa Maulaya Ali Khamenei kuhusiana na tafsiri halisi ya siasa, wote wamekubaliana kwamba siasa maana yake ni huduma kwa jamii zinazolenga kuwanyanyua wanyonge, mafakiri, maskini na kuwaongoza watu katika haki. Hii ndio definition ambayo maneno haya huwezi kuyakosa kwa kila mmoja katika hawa ambao nimewataja. Kwa lugha nyingine, siasa ni maji. Kama hutokuwa na matumizi nayo katika kuyaoga, utakuwa na matumizi nayo katika kuyanawa, utakuwa na matumizi nayo katika kuosha vyombo. Ni uhai, ndiyo taswira ya watu. Katika moja ya kauli ambayo Amiri Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
aliwahi kuzungumza kuhusiana na politics, lakini akigusia umuhimu wa kuwepo kwa viongozi. Sheikh Jafar juzi aliuliza swali Mwazoa, ilikuwa ni kesi ya jamii ambayo ina kiongozi na ile ambayo haina kiongozi. Mafuhumu ya kawaida, Imamu Ali wakati anazungumza umuhimu wa kuwepo kiongozi katika jamii na ombwe la changamoto zitakazojitokeza kama kiongozi hatokuwepo, alisema ni vyema jamii, na paraphrase, ni vyema jamii iwe na kiongozi dhalimu kuliko jamii kutokuwa na kiongozi kabisa. The simplest clarification katika hii kauli, hakushajiisha kwamba jamii iwe na kiongozi dhalimu. Alimaanisha hata kiongozi dhalimu kuna nyakati anauweka pembeni udhalimu wake na anakubali kushauriwa. Ukishafungua ukurasa wa watu ku raise criticisms, watu wanakushauri, wanakukosoa, maanake wanajua wewe unakuwapeleka siko.
kuliko kutokuwa kabisa na kiongozi ambaye hata kuwapeleka watu siko hawezi. Kwa lugha ya kifasihi wanaita ni headless chicken, kuku aliyekatwa kichwa, au kicks of the dying horse, ile miguu ya punda anayekufa. Ukimkata kichwa kuku ukamweka hapo, namna anapokuwa anaelekea anakuwa hana uelekeo mzuri, kwa sababu amekosa uelekeo. Lakini kuku hata akiwa ni mwenda wazimu, lakini akawa na kichwa chake, utajua kabisa kwamba huyu kuku huduma yake ya msingi anataka akatwe kichwa ili apatikane uhalali wa kuliwa. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba kiongozi katika jamii ni lazima awepo, na mifumo inayomweka kiongozi katika jamii ni mifumo ya kisiasa, aidha katika dini, katika jamii zetu za kisekula, au zile jamii ambazo haziamini pia uwepo wa nani? Wa Mungu au uwepo wa dini. Zote zinaamini kunako uwepo wa uongozi. Tunachobaki sisi tunatofautiana ni nini? Tunatofautiana katika aspect mbili. Aspect ya kwanza, kuna watu wanaamini kiongozi anatokana na makubaliano ya watu na criteria walizoziweka watu na kwa namna bora ambayo watu wamejiwekea. Hiyo ni aspect ya kwanza. Aspect ya pili, kiongozi ni lazima atokane na matakwa ya Mungu kwa sifa ambazo Mungu ameziweka. Ukisoma katika sura ya 38, sura Tisadi, Mungu amezungumza, anamwambia Nabiullahi Daud, ya Daud, anamweleza nani? Daud. Kule mwisho anamweleza awahukumu watu kwa kutumia msingi wa uadilifu, fahkum baina nnas bila adli, ahukumu, atoe haki kwa watu, atoe huduma kwa jamii kwa kuzingatia dhana nzima ya nini? Ya uadilifu. Aya nyingine ambayo kila siku ya Ijumaa tunazisema, tunazisoma katika mimbari zetu, tunasemaje? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mungu anaamrisha watu kufanya uadilifu. Uadilifu, kiongozi kutenda uadilifu kwa watu wanaowaongoza, regardless chain ya uongozi wako imeanzia katika level gani, either katika system ya family, ni baba katika familia, ni mama katika familia, ni kaka mkubwa katika familia, ni dada au kaka wa kazi katika familia. Mungu anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Baba, politics inaanzia hapa. Hakikisha mkeo anakuita mume, na tafsiri ya kuitwa mume ni uwezo wako wa comply na majukumu ya kifamilia, vinginevyo utaitwa mwanamume. Baba, hakikisha nyumbani watoto wanakuita baba na sio dadi. Baba kwa maana mzazi mwenye uwezo wa kukabiliana na changamoto za watoto, na watoto wakimuona baba yuko nyumbani waseme we have the lion in our home, tunaye baba ambaye ni simba katika nyumba yetu. Mtu akigonga mlango usiku, the first person to go and understand who is knocking the door should be the father. Baba, usimtume mama aende akafungue nani mlango. Usimtume mtoto aende akafungue nini mlango. You have to sacrifice your time kuhakikisha security, usalama na ulinzi wa watoto wako, wa familia yako. Mama katika kusimamia uadilifu kama kiongozi katika jamii, katika nyumba, kulingana na vile vigezo vya nini anaongoza katika jamii, katika nyumba yake, katika familia yake. Ahakikishe anatoa the correct information at the right time, na kwa kuangalia pia muktadha wa mume katika muda huu yupo katika mudi gani, amweleze leo kuna mapungufu haya na haya na haya, kesho tunategemea kuwa na wageni 6 hapa nyumbani, mchele tulionao kwa leo hautoshelezi matumizi ya kesho, naomba ulizingatie hilo. Si mke anakuja na kueleza wewe ndiye uliyewaalika hawa wageni na mchele umekwisha, utajua mwenyewe huu mchele utaleta au hutoleta, mi kazi yangu ni kupika. We mama hautokuwa kiongozi katika jamii. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Hautokuwa umeitendea haki ndoa yako na uadilifu katika familia yako. You have never done it. Haujatekeleza majukumu yako kama mama katika jamii. Uadilifu Mungu anauamrisha pia kwa watoto kama viongozi. Viongozi kwa sababu gani? Katika succession plan, baba anapokuwa yupo nyumbani anawarithi ambao ndio wale watoto. Al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq salatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
Muhammad wa ali Muhammad.
anasema birru auladakum wa ahsinu ilaihim fa innahum yadhunnuna annakum tarzuqunahum, waleeni watoto wenu, wapeni malezi mazuri mazuri, malezi mazuri. Malezi mazuri mojawapo ni kumwambia mtoto, nimekulipia ada shuleni milioni 2, nimekulipia ada shuleni 600,000. Nachokitaka mwanangu, uende ukasome uje na matokeo. Wewe you are the coming father, wewe ni baba unayekuja na urithi pekee ambao ninakupatia wewe ambao hautokuwa na mgogoro baada ya mimi baba kufa ni elimu. Aende akaitendea haki hiyo elimu anapokuwa yuko shuleni kwa kutengeneza triangle tatu. Mosi, ahakikishe anakwenda darasani kusoma na kujisomea regardless mwalimu yupo au hayupo. Mwalimu anapoingia darasani atambue mwanafunzi yupo, na anapokuwa hayupo darasani atambue mwanafunzi yupo, kwa kufuata ofisini kwenda kuulizwa maswali. Inna Allaha ya'muru bil adli, huyu mtoto atakuwa ametenda uadilifu kwa kuitendea haki ile ada ambayo baba ameilipa. Kiongozi ajaye. Uongozi tunauona juu kama rais, mfalme, imam, matokeo yake yanaanzia chini katika level ya family. Kambi uliomba nini? Ruhusa. Ni siri ya nini? Ya kambi. Kabunda, uliomba nini? Ruhusa. Na ukalalamika kwa nini kupewa taarifa mapema ili umpange mkeo. Si mbaya. Umeruhusiwa kuja, umesafiri. Unajitetea pale mezani, mke wangu nitakaa siku 3 tu. Sidhani kama 150,000 itakutosha, naomba uniwie radhi. 150,000 unaomba na radhi. 150,000, matumizi ya shilingi 50,000 kila siku kwa maisha yetu ya Kiswahili, na bado unaomba na radhi. Wewe huyu ambaye unaomba radhi kwa kuacha 150,000, kesho kutwa unakwenda mtaani, wazee wanakuambia ndugu yangu, kwa maisha unayoishi ongeza mke wa pili. Kama uliomba radhi kwa shilingi 150,000 kuiacha mezani, ukaomba radhi usiku mzima, ukasimama na kiamu laili ukiwa mnyonge, mpaka mkeo akasema huyu jamaa kwa nitakiwa nimpokee radhi yangu. Utakwenda kumweleza swala kuwa mke wa pili, atakuelewa? Sheikh Abu Talib, utaeleweka? Amiri Mu'minin anatoka anasema, kwa sababu tumeishiwa na mimi sina chochote na kwenda kukopa. Kaenda akapata dinari moja, Anarudi njiani anakutana na Mikdadi, rafiki yake mkubwa sana. Mikdadi kwa sababu na yuko blinded, kafika nyumbani kakuta kuna majanga mengi ya maisha, hakumsalimia Amiri Mu'minin. Kabidi Imamu Ali asimame akamwita Mikdadi, what happened? Nini kimetokea? Mikdadi anastuka, anarudi, anaambia bwana, samahani, nimevurugikiwa. Watoto wa mjini wanasema sielewi nyumbani, familia haielewi. Shida nini? Anasema kule nimekuta kadha wa kadha wa kadha. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Anatoa ile dirham moja anampatia, anamwambia nenda katumie wewe na familia yako. Yeye anaondoka pale anakwenda msikitini. Wakati wa magharibaini anafika pale msikitini anaswali, huku anawaza nyumbani napeleka majibu gani? Al-Hasan wal Hussein hawajala chochote, mke wangu Bi Fatima Zahra hajala chochote. Mtume anamaliza kuswali, anamwambia nimeshushiwa wahi hapa, nimepewa maelekezo, leo chakula cha usiku ni kwako. Think of the voice and the personality. Fikiria sauti na shakhsia ya anayemweleza maelezo ni nani, na kule nyumbani hali aliyoiacha ni nini. Wanakimu swala, wanamaliza isha, wanaongozana, wanaondoka, wanakwenda kula. Anafika pale nyumbani, ya Allah, wanaruhusiwa kuingia ndani. Anaingia chumbani kwenda kumweleza mkewe kwamba leo tuna ugeni mzito na nyumbani pangu pakavu, tunafanyeje? Anamkuta Bi Fatuma yupo katika mswala, anasali. Anamaliza kuswali, anapewa ujumbe, nimekuja na baba yako, amesema leo kapewa maelekezo, anakuja kula kwetu. Kule Uswahilini mkeo lazima ungemuuliza ulifanya maarifa? Kuna lugha hiyo, sio? Ulifanya maarifa maana yake kama ni Korogwe Tanga, inawezekana ulikwenda kwenye shamba la jirani kwenda kuomba kisamvu au majani ya nini ya maboga au tembele, ndiyo maarifa. Kwa Imamu Ali, mkewe hawezi kutoka nyumbani bila idhini yake, hawezi kumuuliza ulifanya maarifa. Maarifa ni wewe ulituaga unakwenda kutafuta nini? Riziki. Sisi tumebaki tunakusubiri wewe baba urudi ulete majibu. Unakuja kutueleza baba amekuja kula hapa nyumbani, tupe majibu. Bi Fatima Zahra, Bi Fatima Zahra, Az-Zahra ni Zahra kweli. Anamwambia kama Mungu amemwambia baba aje ale nyumbani, yeye anajua riziki yake inapatikana wapi. Give me 2 minutes nimweleze Mungu hili swala. Kwanza nishukuru kwa ujio wa baba yangu nyumbani. Pili nishukuru kwa ujio wa kiumbe muhimu na bora kuliko wote duniani. Tumeupokea huu ugeni, alhamdulillah. Karudi kwenye musalla. Jamaa karudi pale kwenda kumpigisha story Mtume. Hana majibu. Bi Fatuma anamueleza Mungu. Anamwambia Mungu, kama wewe ndiye uliowaruzuku wana Israeli waliokuasi, waliokingiuka hata maelekezo ya Musa aliyewaokoa kutokana na vitimbi vya Farao, lakini ukawashushia manna wa salwa, iweje leo huyu kiumbe bora kuliko viumbe vyote ambavyo ulipata kuviumba wewe ameshuhudia na amedhihiri katika nyumba yetu sisi, na amekuja kwa target ya kuja kula, leo aondoke bila kula kwetu? Allahumma fashhad, naomba ukubali dua yangu. Bi Fatima Zahra anasema kama kuna kipindi aliwahi kula chakula kizuri katika maisha yake ni siku ile malaika walishusha chakula ambacho Hakuwahi kukiwaza wala kukifikiria katika maisha yake. Anachukua sahani, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anachukua sahani la chakula anapeleka pale sebuleni. Imamu Ali anamtazama Bi Fatima Zahra, anashangaa kile chakula. Wakati Amiri Muminina anamshangaa Bi Fatima, Mtume anamtazama Amiri Muminina huku anacheka. Yeye anajua what happened. Kinashuka chakula pale, Mtume anacheka. Amiri Muminina anamuuliza, kwa nini unacheka ya Rasulullah? Anamwambia, mimi nilielezwa tukio zima la sacrifice ambayo wewe uliifanya ya kuiacha kuhudumia familia yako, kujali maslahi ya mtu aliyekwenda kukusaidia katika kazi ya Mungu. Mungu anasema katika Surati Al-Hashr, wayuthiruna ala anfusihim walau kana lahum khasasa, wameacha yale ambayo wao yalipaswa kuwa ni sehemu ya maisha yao kwa sababu ya kukea maisha ya watu wengine. Hii aya imeshuka kwa huyu mtu ambaye siku chache zinazokuja tutakwenda kuelezwa history yake ya maisha yake kama kiongozi wa umma. George Bernard Shaw amemweleza vizuri sana Amiri Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Kuna volumes na volumes za vitabu vimeeleza historia ya hawa viongozi kama wanasiasa walibeba masulia yepi katika kuihudumia jamii. Wa utimuna ta'ama ala hubbihi miskinau wa yatimau wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa'u wala shukura. Leo ulimwengu ungekuwa na viongozi theluthi ya Amiri Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo uongozi wa dunia ungerithi kidogo tu kile ambacho alikuwa nacho Al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kiongozi ambaye wataalamu wa mashairi wanasema katika kuihudumia jamii alikuwa akiwapatia watu wanaohitaji, anajificha nyuma ya mlango, hataki aone sura ya anayemsaidia. Think of the global leaders now. Hata kama wanasaidia ujenzi wa choo, lazima picha na cameras zije zioneshe kwamba leo kuna mtu kawasaidia watu wanaokwenda kujisaidia sehemu. Na African countries are the beggars. Sisi ni ombaomba sana, tunakwenda mpaka kuomba majembe ya kuchimbia mashimo ya sisi kwenda kujisaidia, tunaomba. Shairi mmoja anasema katika shairi lake kwamba Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba katika utoaji wake, hata kama angekuwa hana, alikuwa na uwezo wa kutamani kuitoa nafsi yake akupatie. Anahofia wewe kuja ukaondoka na aibu, aidha ya kuomba, lakini pili ya kuexpose ile heshima yako, na tatu aibu ya kuondoka aliyakuwa hujapata chochote. Hawa ni viongozi. Leo ulimwengu unapelekwa katika vita za kidunia. Mafuta yanapanda bei ulimwenguni kwa sababu kuna watu kwa maslahi yao wameamua kuexpose, kuweka mbele mahitaji yao na matakwa yao binafsi pasina kufikiri hawa watu wengine maisha yatakuwaje. Mimi ninalalamika leo, nauli imepanda, imekuwa juu. Mtu wa Tandahimba analalamika leo maisha imepanda juu.
Mtu wa Sudani analalamika maisha yamekwenda juu, nauli zimepanda na bidhaa zitapanda zaidi. Tulikuwa tukifanya majlis kwa ajili ya maimamu tunakula wali, tutafikia hatua tutaanza kula miogo, kwa sababu hakuna namna, ndio maisha yametupeleka hapo. Kwa sababu tu kuna mtu mmoja alikaa akasema no, mlango wa Hormuz nahitaji mimi kuumiliki, madini ya uranium nahitaji yawe ni ya kwangu. Ubinafsi ndio unawafanya viongozi wetu wa kisiasa ulimwenguni watupeleke katika machafuko ulimwenguni. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, viongozi madhalimu wanapoingia katika mamlaka za miji mingine wanaharibu. The global economy has collapsed. Uchumi wa dunia umedondoka leo. Kwa sababu gani? Innal muluka, viongozi hawa wameingia katika jambo ambalo haliwahusu. Leo dunia nzima inalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema jambo linapopewa mtu asiyekuwa na uwezo wa kulibeba, fantadhiri saa, subirini majanga. Kauli nyingine inasemaje? Annasu ala dini mulukihim, watu mara nyingi huwa wanafuata dini za wale viongozi wao. Despite all these crisis, licha ya haya majanga yote ambayo tunaona ulimwenguni, bado kuna watu wanahisi Mheshimiwa Trump anaipigania demokrasia ya ulimwengu. Mtu wa Masasi ambaye kilo moja ya mchele iliuzwa shilingi 2400 kabla ya mafuta kupanda bei, leo unauzwa shilingi 3000, anasema kuna mtu anapigania demokrasi ulimwenguni. What kind of democracy is he fighting for? Demokrasia yako wewe? Wewe ni nani? Wewe kwake ni nani? Mmoja katika waandishi wa vitabu anaitwa Musa Maali Mangoli, ni mtu wa hapa Uganda. Aliandika kitabu kimoja kinaitwa No More Lies About Africa. Amezungumzia historia ya Marcus Mosiah Garvey. Katika moja ya statement moja naenda kuinukuu, anasema Marcus, if Europe is for Europeans and Asia is for Asians, why Africa is not for Africans? Kama Ulaya ni special bara kwa ajili ya watu wa Ulaya, Asia ni kwa ajili ya watu wa Asia, kwa nini Afrika ni shamba la bibi? Wewe leo ambao unasema demokrasia yako inaweza ikatetewa na magharibi, ndiyo wewe leo ambaye tokea umeanza umezaliwa mpaka leo huna hata kiwanda cha kutengeneza yeboyebo, na unasema na degree, nina masters, nina PhD ya engineering, hata uwezo kutengeneza yebo huna. Ulimwengu mzima leo unategemea mbolea ya urea kutoka Mashariki ya Kati, Asia. Ulimwengu mzima. Mlango bahari wa Hormuz umefungwa. Meli zaidi ya 260 kwa siku zinapita pale, zinatakiwa kupita, hazipiti. Mbolea ulipaswa kuipata wewe kupitia mlango bahari wa Hormuz, haupati. Let us anticipate, tujenge dhana, mwakani hali ya maisha itakuwaje kama mbolea haitofika huku Afrika? Kilimo chetu sisi kinategemea mbolea ya ruzuku kutoka serikalini. Tunaanza kulionja joto la jiwe sasa. Bado hatujafika mwezi Januari, wakati school bus zitakapoanza kuzungumza. Tulitoa ada ya school bus ilikuwa ni shilingi 60,000 kwa mwezi, kwa sasa unapaswa kulipa 250,000. Hutaki mchukue mwanao akakae nyumbani. Unasema mimi kuna mtu anatetea demokrasia yangu. Ndugu zangu, Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika moja ya maelezo ambayo aliwahi kuyazungumza Shahidi al-Umma kama usia wake kwetu sisi, alisema wafundisheni watoto wenu na mjaribu kuwafundisha namna ya kufikiri. Sisi tumekosa think tanks, watu wanaotufikirisha nyuma ya pazia. Tumekuwa ni wabebaji wakubwa wa agenda ambazo hatuzijui mwanzo wake ni nini na mwisho wake ni nini. Mtu wa Buza anasema piga Wairani hao, piga Mashia hao, piga Waislamu hao, hao ndio magaidi. Wakati anazungumza hayo, anasubiri mechi ya Yanga na Azam, aombe shilingi 500 akatazame mpira, aombe. Ana bando la kukopa, anadaiwa na mitandao karibuni 6, mpaka kuna laini zake amezifunga. Anasema piga hao, kabeba agenda, hajui. Kesho kutwa kuna sikukuu, Dhulhijja inakuja, mkewe anamdai abaya, anashindwa kumkea mkewe. Mwisho wa siku vikundi vinakwenda kumkea mkewe, anakwenda kukopa kule kwa ajili ya watoto wake na yeye mwenyewe. Alafu nasema piga hao, kabeba agenda, huu si yeye, kichwa ni boksi. Politics. Leo ulimwengu umefikia hatua wa kutufikirisha. Mwaka 2019 bwana mmoja anaitwa James alikwenda mahakamani, yeye na dada yake, kwenda kuomba idhini mahakama Marekani kule, mahakama iidhinishe yeye na dada yake wafunge ndoa, waishi kama mke na mume, na wanatoka pale wanashangilia maamuzi ya mahakama. Leo mtu anasimama anasema tunakwenda kuishambulia Irani kwa sababu Irani inapinga ushoga, na wewe mtu wa Buza unabeba hii agenda kwamba ni kweli Irani inapaswa kupigwa kwa sababu inapinga ushoga. Unabeba agenda. You have to think, tufikiri. Mafaili yanafunguliwa ya Epstein, Jeffrey, wanaeleza namna watoto wadogo wadogo walivyotembea na viongozi wakubwa ulimwenguni wa shakhsia kubwa. Watoto wadogo miaka 12, 11 wanabakwa. Hawa viongozi ndio wanaotupeleka sisi katika politics, global politics, katika mijadala ya kimataifa, kwamba hawa viongozi ndio wenye haki na dhamana ya kuiongoza dunia. Tunakwenda kumuondoa Maduro kule Venezuela, tunakwenda kumuua Imam Khamenei kwa sababu anafuga ugaidi. Sisi ndio watetezi wa ushoga ulimwenguni, tukatetee hawa watu. Na wewe mtu wa Ushirombo unasema hii ni agenda muhimu sana, unaibeba. Beba. Waswahili wanasema ukibeba unaovuja vitakuvujia. Ipo siku yatakukuta, utajua kwa nini hawa watu waliamua kuwa na mrengo wa kisiasa ambao unatetea maslahi ya umma. Sayyidi Hassan Nasrullah alikuwa kila akisimama anasema alhamdulillahi alladhi ja'alana minal mutamassikina biwilayati amiri mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wilaya yenyewe ni ipi? Inni silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum wa aduwwun liman aadakum wa waliyun liman walakum. Al-Imam Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq anatueleza sisi katika moja ya dua ambayo inatakiwa sisi tuisome mara kwa mara na kila baada ya salati subuhi tunaisoma, tunasema Allahumma in hala baini wa bainahu almaut alladhi ja'altahu ala ibadika hatiman maqdiya fakhrijni min qabri mutaziran kafani shahiran saifi mujarridan.
Umekula kiapo? Ndugu zangu, kama mubalighina tunapaswa kufahamu uelekeo wa siasa za kimataifa, kwa sababu siasa ni maji. Usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayanawa, usipoyanawa utayatumia hata kumwagilizia mchicha. Na ukisikia kuna mtu anakueleza kuna utengano kati ya dini na siasa, mweleze huyu mtu kwamba maji ninayotumia mimi msikitini yametokana na sera za maji za kidunia. Umeme ninaotumia mimi leo msikitini, nikitoa adhana nawaambia mtu hayya ala sala, umetokana na sera za nini? Za maji ulimwenguni. Ukiniambia mimi siasa na dini ni vitu viwili tofauti, nitakuamini kwamba wewe unataka mimi kunitenga na maisha, vinginevyo nitakuwa nimekufa mimi, nitakuwa ni mfu. Ishu ni nini? Ishu ya msingi si kila siasa unapaswa kuingia. Ingia katika siasa ile ambayo imeasisiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nayo ni siasa gani? Siasa ya kuhakikisha wanyonge wanapata haki zao, mayatima wanapata haki zao. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi. Hii amana mojawapo ni kuhakikisha haki zinawafikia wale wenye haki zao. Ombwe kubwa, namalizia, ombwe kubwa lilopo ulimwenguni kwa sasa kati ya viongozi na waongozwa, pamekuwa kuna mstari mkubwa sana ambao unatenganisha kati ya kiongozi na asiyekuwa anaongozwa katika kesi ya umiliki wa mali. Wanasema asilimia takriban 96 ya mali zote ulimwenguni zinamilikiwa na asilimia 4 tu ya watoto ulimwenguni, na asilimia 4 tu ya watu wote duniani wanamiliki asilimia 96 ya mali zote duniani. Kwa ibara nyingine, asilimia 96 ya watu wote duniani tunapigania asilimia 4 tu ya resources. Huu maskini haujasababishwa na Mungu mosi. Naomba nirudie vizuri. Umaskini walionao wa Afrika hauna sababu za kimungu. Umaskini walionao watu wa Asia hauna sababu za kimungu. Umaskini walionao watu wa Latini Amerika hauna sababu za kimungu. Dhahara alfasada fil barri wal bahri bima kasabat aidi nasi. Haya majanga tuyaonayo ulimwenguni ya maradhi, umaskini, uduni wa maisha tulionao sisi umesababishwa na watu wachache, mataikun, sera za maisha yetu sisi. Huwezi amini, mwaka 2010 ulimwengu ndio umekuja kufahamu kwamba maji ni huduma muhimu kwa binadamu kupitia resolution namba 64 stroke 296 walisema maji ni huduma muhimu kwa binadamu. Jaribu kufikiri miaka yote iliyopita palikuwa maji hayahesabiwi kama ni kitu muhimu katika maisha ya binadamu. Tafsiri yake ni nini? Wachambuzi wa mambo wanasema kufikia mwaka 2050 ulimwengu utaingia katika vita vya nini? Vya maji, si vita tena vya mafuta. Lakini hivi vita vya maji vimeanzia wapi? Tunaviona vinaanzia hapa katika huu mlango bahari wa Hormuz. Mlango mdogo sana, lakini ndio mbeba maisha ya sisi sote leo. Hatununua kanzu mpya kwa sababu maisha yamepanda. Hatununua kofia mpya kwa sababu maisha yamepanda. Na taasisi zinazolipa mishahara yetu sisi zitatupunguzia mpaka mishahara. Haitojalisha wewe unafuata mrengo wa Shahidi Umma au ufuati. Ukitolewa katika mshahara wako shilingi 50,000 kwako ni majanga. Ulipaswa kununua kuku wanne kwa muda wa siku 20 za wiki nzima kwa ajili ya watoto wako kupata protini, utaanza kuwanyima watoto wako protini. Mwisho wa siku protini, kwa sababu ndio inatengeneza akili za watu, kuna possibility kubwa baada ya vita hivi kuisha tukawa na watoto ambao wana upungufu pia uwezo wa kufikiri kwa sababu hawajala protini kwa muda mrefu ya kutosha. Mosi. Pili, Protini ndiyo inayotengeneza mwanaume. Hujaoa. Protini ndiyo inayomtengeneza mwanaume. Kuna ndoa kadhaa zitakwenda mrama kwa sababu ya protini. Naomba nieleweke vizuri eh? Kuna ndoa kadhaa zitakwenda mrama kwa sababu ya nini? Ya protini. Sagara. Kuna ndoa kadhaa zitakwenda mrama kwa sababu ya nini? Ya protini. Kutakuwa na watu ambao ni wavivu wa kufikiri kwa sababu ya nini? Ya protini. Simply no samaki, no kuku, bei zimepanda na wewe una uwezo wa kununua. Mwisho wa siku unasema inawezekana Mungu kaniandikia mimi kula mihogo. Mungu hajakuandikia wewe kula mihogo. Hakuna maisha ya sampuli hiyo. Allahumma fashhad. Mwelekeo wa siasa kwa sasa ulimwenguni ni mbaya na hali si nzuri, na Mungu atunusuru kutoka katika hizo hali kwa kutengeneza awakening spirit katika nafsi zetu na vichwa vyetu, ili vizazi vyetu vije vifahamu adui yetu aliyetupelekea haya maisha kwa sasa ni nani.